Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Naibu Waziri alipanga ziara kwenye jimbo langu Tarime Vijijini kwenye kata ya Nyarukoba eneo la wachimbaji wadogo Msege. Wakati amepanga ziara, wale walikimbiza wakapeleka nguzo, kazi kaenda kwa kasi. Mheshimiwa Naibu Waziri alipoahirisha shughuli na shughuli pili za kuweka nguzo na shughuli zikasimama. Ni lini sasa Mheshimiwa Naibu Waziri utafanya ziara kule ili kasi ili endelee, wachimbaji wadogo wa Msege wapate umeme?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nimwelekeze meneja wa mkoa. Haiwezekani shughuli zisimame kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri amesitisha ziara. Nimwelekeze katika maeneo yote ambayo amepelekewa nguzo shughuli ziendelee na maeneo yale wananchi wapate umeme kwa wakati. Mheshimiwa Mbunge, nitakutafuta tupange wakati mwingine mzuri ili niweze kuja kwenye jimbo lako kutembelea maeneo haya.
Mheshimiwa Dr. Kiumbo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru serikali ya Dr. Samia kwa kusambaza umeme ndani ya wilaya ya Misenyi na katika vijiji vyote 77. Sasa je, ni lini serikali itatupelekea umeme katika vitongoji vilivyobaki ambavyo havina umeme kwa sasa?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari tunao mkakati na tutaanza na vitongoji 15. Vitongoji vingine vitakaosalia tutaendelea kuviweka kwenye mpango wetu na tutapeleka umeme kulingana na upatikanaji wa fedha.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu hayo. Mheshimiwa Bunge, tunaendelea na Wizara ya Maji. Mheshimiwa Tabasam Hamis Mwagao, mbunge wa Segerea, ulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 154 lijibiwe na serikali.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Maji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tabasamu Hamis Mwagao, mbunge wa jimbo la Sengerema kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea na ujenzi wa mradi wa maji Nyasigu Lubungo Ngoma wilayani Sengerema. Kazi zinazotekelezwa katika mradi huo ni pamoja na ujenzi wa chanzo cha maji yani intake, ujenzi wa mtambo wa kutibu maji yani treatment plant, ujenzi wa matanki manne yenye jumla ya lita ya milioni 2.7 milioni, ulazaji wa bomba umbali wa kilomita 108 na ujenzi wa vituo 70 vya kuchotea maji. Hadi sasa utekelezaji wa mradi huo umefikia wastani wa asilimia 30 na unatarajia kukamilika mwezi Septemba 2024. Mradi huo ukikamilika utanufaisha wananchi wapatao 52,800 katika vijiji saba vya Nyasigu, Lubungo, Ngoma, Kagunga, Nyancheche, Nyanzumla na Rwenge.